Governor of Kakamega ya Muli ambaye ni mwenyekiti ya wenyekiti.
Asante sana. Kisumu oye! Kisumu oye! Vijana oye! Basi mimi si mnanijua, mimi mtu wenu wa hapa, nimekuwa na Raila miaka mingi. Raila ni baba yangu, si ndio? Lakini nina furaha, nilipokuja hapa niliona watu wanaingia kitaratibu, na hiyo ndiyo amani tunataka. Tumekuwa na mikutano 10, hakuna fujo yoyote. Hata hapa polisi wanashika tu kwa mfuko, unaona, wanaangalia tu wale wachache wa kuiba kwa mfuko hapa, lakini kazi ya kusukuma hapa hawana. Hiyo ndio tunataka. Na wakati huu wale watu wanasema Raila kila saa anashindwa kura, na akishindwa kura analeta fujo ndio apate handshake. Wakati huu tunasema no handshake. Nisema wale hawataki handshake, wale hawataki handshake. Na mimi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mimi kama jeshi yako, ukienda mambo ya handshake utaenda peke yako, kwa sababu tumesema wewe kila siku unashinda kura na wananyang'anya wewe kura yako. Wakati huu tunataka wewe upiganie ule ushindi wako, urudi uwe rais wa Kenya. Hiyo ndio sisi tunataka tupiganie serikali yetu ya Azimio chini wa Raila Amolo. Mambo ya handshake hakuna, waje hao waseme mambo ya handshake. Na nyinyi mlipiga kura kwa Azimio kwa wingi, mkapigia wabunge wengi hapa, na nimeona wale wabunge wameenda State House. Mimi nataka Mheshimiwa Raila Amolo, my president, mimi kama deputy party leader yako unipe mamlaka, nataka nitoe wale wabunge ambao wameenda State House, kwa sababu hao wabunge wakati wanataka certificate wanakaa kwa ofisi yako kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wamepata uongozi kwa koti yako na sasa wamekusaliti. Nyinyi msiruhusu hao watu warudi hapa. Hao watu waende wapi? Waende wapi? Tuchague wale viongozi ambao ni loyal. Mnasikia? Na mimi kama mmoja wapo kutoka Western nitaendelea kusimama na Raila Amolo. Mungu awabariki.
Asante sana Bwana Oparanya, ngoja kidogo.